Fadlu saumi yaumi arafata lighairi lhajij, tunaangalia ubora na fadhla ya kufunga katika siku ya Arafa kwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu hakuwajalia kwenda kwenye ibada ya hija. Yule ambaye aliyekwenda hija hafai kufunga siku ya Arafa. Haina maana ya kwamba eti kwake ni haramu, hapana. Kufunga kwake si haramu, lakini kwa nini ameambiwa asifunge? Ni kwa sababu ili aweze kupata nguvu ya kuweza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwenye viwanja vya Arafa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja akiwa kwenye viwanja vya Arafa aliletewa maziwa, Mtume akaweza kunywa. Mtume akufunga siku ya Arafa anapokuwa yuko hija. Kwa hiyo mimi na wewe ambao hatukubahatika kwenda kule, hii siku inatuhusu. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo ni bora, kuna mambo ambayo kwamba ni mazuri, unapofunga unakwenda kuyapata wewe mfungaji. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshikie yeye, siyamu yaumi arafata, kufunga ile siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, ni imani yangu na matarajio yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira sanata allati qablahu wasanatu allati ba'dahu, inakwenda kufuta funga ile madhambi ya mwaka uliopita na ule mwaka ambao kwamba unafanya nini, unakuja. Angalia ule ubora Sheikh, ambao kwamba unapatikana kwenye hiyo siku moja tu ya Arafa. Lakini leo siku hii inapita, mtu ukimuuliza kwambia Sheikh, bwana nina vidonda vya tumbo Sheikh bwana. Twawaachia nyinyi ambao mna afya njema. Kweli hatukatai, afya ni neema, lakini ndugu yangu, siku zote unakula, siku hii siku moja tu Sheikh ya kushinda kuvumilia hiyo njaa yako Sheikh, ukapata huu ubora. Au tuambie mwenzetu, hauna dhambi? Hauna madhambi ambayo unayoyafanya? Leo kila aina ya madhambi yamejaa. Kama hautoyafanya wewe mwenyewe binafsi, lakini utayafanya bila kupenda. Leo utaangalia haramu, leo utashika haramu, leo utakula haramu, leo utazungumza maneno ambayo sio mazuri, ili mradi tonge liende wapi? Mdomoni. Kuna watu leo hawaishi isipokuwa kula kwao lazima wadanganye. Mtu atakuja shekhe, atakwambia mama yangu shekhe amekufa shekhe. Haya, wasemaje shekhe? Wallahi ndugu yangu, ukinisaidia 10,000 basi nina imani nitasimamia sanda, nitasimamia na baadhi ya vitu shekhe, naomba unisaidie 10,000. Sasa inakuwa mtihani. Wakati mmoja nikiwa mwanafunzi, tukiwa tabur assembly au mstari kwa lugha ya Kiswahili, ile assembly ile, tukiwa pale na shekhe wetu Allahu yarhamuhu, ambaye Sheikh Siraj Ar-Rahmani Nadawi Al-Qadhi, akatokea bwana mmoja pale, uso umevimba, machozi yamejaa katika uso wake, analia Sheikh. Sheikh bwana akaingiwa na huruma, na mzee wetu mashallah alikuwa na huruma Sheikh, ikabidi amfuate. Una tatizo gani bwana? Mamangu amekufa. Mamako amekufa. Kwa hiyo unahitaji nikusaidie nini? Mzee wangu nikipata sanda mimi, basi inshallah itakuwa nimemsaidia sana mama yangu, itakuwa pia umenisaidia sana mimi. Basi mzee akamuita yule ambaye anasimamia store kule, kumbe kuna sanda ambazo za tayari za wanaume, za wanawake na za watoto. Akamwambia bwana, hebu mwambie huyu akueleze mama yake yukoje nini, alafu itolewe sanda kule ende akastiriwe mama yake. Hapana Sheikh, si hivyo bwana. Vipi sasa watakaje? Sikukwambia kama mimi nataka sanda, unipe pesa mimi nikanunue sanda. Si ulisema nikikupa sanda wewe tayari nimekusaidia wewe. Mbona huyu tayari inaonyesha wazi ya kwamba yeye hakufiliwa, lakini anamuua mama yake kwa sababu ya njaa. Leo ni wangapi wanawadanganya watu, sijakula siku tatu? Yaani siku tatu hujakula na watembea una nguvu Sheikh. Mtu amuona atembea adunda kabisa, akwambia siku tatu hajakula Sheikh. Wewe unajua wazi huyu jamaa huyu Anipiga mchanga wa macho, lakini msaidie tu shekhe, kwa sababu si ni sadaka shekhe, mpende zake shekhe, wala usianze kumdhania mambo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo ukiangalia kuna mambo machafu mengi tunayafanya leo, hatutaki kusamehewa kwa sababu ya kuogopa tu ile saumu ya siku ya Arafa. Tufunge ile siku, ina ubora mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ambayo nilioisoma imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1162. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2425. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, wasuila an saumi yaumi Arafata, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kutokamana na kufunga hii siku ya Arafa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yukaffiru sanata almadiyata, hii saumi ya Arafa inafuta dhambi za mwaka uliopita, walbaqiyata, na ule mwaka ambao mtu yuko ndani yake. Dhambi za mwaka mzima shekh zinafutwa uliopita, na mwaka ambao uko ndani pia dhambi zako unafutiwa. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1162. Waqala aljumhur, na wamesema maulama, hadha khasun bisighar, hizi dhambi zinazofutwa ni maalum ambazo ni dhambi ndogo. Tuelewane Kiswahili eh? Usijekuwa huko umembananiza mtoto wa watu jana umezini huko, ukitegemea siku ya Arafa ukifunga ile dhambi imefanya nini? Imesamehewa. Wala usije ukadhani umekula riba mwaka mzima ukasema hiyo siku ukifunga Mwenyezi Mungu amekusamehe. Hakuna shekh. Madhambi haya ambayo kwamba yanayofutwa ni yale madhambi madogo madogo. Walkabairu, na yale madhambi makubwa, tukafaru bitaubati, yanafutwa kwa kutubia. Tusidanganyane, madhambi makubwa ni sharti utubie amama Allah, lakini yale madhambi madogo yanafutwa tena kwa ibada tofauti tofauti. Sheikh, wacha hiyo siku ya Arafa, hata ile siku ambayo kwamba unaamua kutawadha nyumbani, udhu wako wa swala, lengo lako unakuja msikitini kuswali, wallahi hatua unaoinua ya kwanza wapandishwa daraja, hatua ya pili wafutiwa dhambi zako. Lakini haya hatuyajui sisi. Mtu anatoka alikotoka anakuja msikitini, hakuna nini? Hakuna maji. Akifika anaanza kuteta, mambo gani ya shekhe? Msikiti mkubwa maji hauna shekhe, mtihani mkubwa tu shekhe. Kwani ubora wewe huutaki? Tawadhia nyumbani, uliweka mfanyakazi wako hapa. Na shekhe, wafanyakazi wa misikiti kwa kujitolea shekhe, wanateseka kweli kweli shekhe. Wakati mmoja nakumbuka nikiwa imamu sehemu fulani, sihitaji ile sehemu huwa kuna upepo mwingi sana. Sasa yale makaratasi huwa yanaletwa letwa na ule upepo pale. Basi akaja bwana mmoja hivi, taimu ya dhuhuri shekhe, makaratasi yamejaa pale, anaanza kuteta shekhe, mambo gani haya? Hawa wafanyakazi wameandikwa kwa kazi gani bwana? Huu ni ujinga na upumbavu, pesa zinakwenda bure shekhe, angalia msikiti mchafu. Anayeambiwa maneno hayo ajua ni nani? Ni muadhin wa msikiti. Muadhini naye zake alikuwa hazisomi akili za msaidia mwenyewe. Akamwambia, sikiliza mzee, kama kweli wamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliingia kwenye msikiti ambao ni bora kuliko msikiti huu, akakuta kohozi kwenye ukuta, akalikwangua Mtume akalitoa akalitupa, kisha akawaelimisha watu ya kwamba hii nyumba ni kwa ajili ya ibada, si kwa ajili ya mambo haya ya uchafu. Leo wewe unakuwaje kama kweli wampenda Mtume na kumfata Mtume, umekuta uchafu, badala ya kushika fagio ufagie upate thawabu, unaanza kuteta. Sasa lau kama ndugu yangu wataka ubora na fadhila, tawadhia nyumbani. Kila ukija dhambi zako zinafutwa, zile ndogo ndogo, hatua yako ile nyingine inainua nini? Daraja yako. Kwa hiyo siku ya Arafa Zile dhambi ambazo kwamba zinazofutwa ndugu zangu, za mwaka uliopita na mwaka unaokuja, au mwaka uliopita na mwaka ambao uliopo ndani, ni dhambi ndogo ndogo, sio dhambi kubwa. Usiende ukenda kudanganya watu.